Huyu wa rais wa sasa ataapishwa kuwa rais wa Tanzania, na baada ya hapo nadhani kazi itakayofuata itakuwa na kuhakikisha kwamba anachagua mtu ambaye atakuwa makamu wake wa rais, na kazi hiyo leo tayari CCM imetangaza Jumamosi kutakuwa kuna kikao cha kamati kuu ya chama. Nadhani kamati kuu itampa sasa mtu atakuwa makamu wake wa rais. Kwa hiyo ndani ya siku 7 kutoka sasa tutakuwa tuna makamu mwingine wa rais na Mama Samia akiwa rais. Sasa baada ya hapo, kwa sababu ameapa, amekula kiapo, atakuwa na kazi ya kuchagua mawaziri wake ambao atafanya nao kazi kwenye hilo baraza jipya ambalo litakuwepo. Kwa hiyo kuna kazi kubwa inakuja katika kipindi cha siku chache zijazo. Lazima achague mawaziri ambao anataka kufanya nao kazi yeye mwenyewe.
Kwa hiyo tunatarajia kwamba anaweza akavunja baraza la mawaziri na kuweka watu wanaowataka yeye, sio?
Yes, ndio, kwa sababu akishaapa kesho hiyo atakuwa na mamlaka yote ya rais wa Tanzania. Kwa hiyo anaweza akavunja baraza akachagua watu wengine anaowataka.
Kama taratibu za kuchaguliwa nafasi ya makamu wa rais, mathalan atatakiwa kutoka bara, sio? Kwa sababu Mama Samia anatoka Zanzibar.
Ndio, atatakiwa kupata makamu kutoka upande mwingine, sababu Tanzania ni muungano wa nchi mbili. Mama Samia anatokea Zanzibar, kwa hiyo lazima makamu wake apate mtu kutoka Tanzania bara.
Naam. Na kwa hiyo katika kipindi hiki labda pengine wakati wa kumzika Rais John Magufuli, Mama Samia atakuwa tayari ameshaapishwa kuwa rais, sio? Ndio utaratibu unavyotakiwa.
Yes, utaratibu unatakiwa namna hiyo kwamba lazima awe ameshakuwa rais, kwa sababu haitakiwi kuwa na ombwe. Wanasema madaraka hayataki kuwa na ombwe, kwa hiyo ni lazima kufikia kesho Mama Samia awe ameshaapa kuwa rais, ili kwamba baada ya hapo shughuli zingine zote ziende kama kawaida.
Na labda kwa kutizama mbele, Mama Samia ataruhusiwa kugombea muhula mwingine mwaka 2025 kama akitaka.
Yes, katiba ya Tanzania inasema kama huyo na makamu ameongoza kwa zaidi ya miaka 3, maana yake ni kwamba ataruhusiwa kugombea tena urais kwa kipindi kimoja. Kwa hiyo kama Mama Samia ataongoza mpaka mwaka 2025, akiona anataka kugombea tena anaruhusiwa kugombea kwa kipindi kimoja. Kwa hiyo kwa vyote vile kama atagombea na atashinda uchaguzi, basi anaweza kuwa rais wa Tanzania mpaka mwaka 2030.